Baba Lao TV bora. Baba Lao.
It is what it is, mtu mfike sari. Tunabaki A inabidi zingatiwa ni A O O. Make sure una subscribe kwenye channel yetu ya Baba Lao TV. Pia jaribu kutana notification, utakuwa umetisha sana. Na usahau kila siku anza kudrop comment zako kama kuna sehemu umekoshewa na kitu ama kuna sehemu unaona hapa wanaitwa wajaenda sawa, unatuelekeza maana unajua kila mtu ana madini yake, pia madini ni mengi hapa duniani kwetu. Oa, si kila siku tunaanza na msingi, tunaanza kujenga msingi unafuatia nyuma. Sasa sijui kama utanielewa kwa kauli yangu behind the camera. Nipo na Zeus. Nakwenda ku drop stories zangu leo hapa. Nimekutana na mnyamwezi wangu hapa anaitwa Akokokokoko. Oa, ukisikia kwa kitu unajua ni nani? Oa, mtu mwenyewe huyo hapo, oa, Sam TZ. Oa, anakwenda kudrop nangu story mbili tatu hapa tupate kujua issue zake zote, na tunajua tupase kuangalia anatuandalia nini sasa hivi huu mwezi wa 12, maana tunajua huyu jamaa hapo aje kila siku. Kila siku anakuwa ni mnyama, mnyamwezi. Acha tufanye naye. Inakuwaje kaka?
Au tawala.
Kibosi?
Ududu.
Naona umepoa kaka.
Imenyoka yenyewe ina laana.
Kubali. Nataka na swali yangu moja tu, asubuhi yetu ya leo imeanzaje kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu imeanza vizuri kwa maana asubuhi ya leo ndo nimemaliza kushuti kazi yangu. Kazi ambayo nimeshirikishwa so yani ya kwangu naweza nikachukulia kama ya kwangu, ila ni ya blaza yangu Full Bugatti. So asubuhi imeanza vizuri kwa maana ndo siku nilikuwa namalizia location yangu.
Kwa kaka unyamwezi sana. Hata tu tujikite hapo hapo kwenye point hapo, mimi sisi kwa kila jitupa mbali tunataka tujue kaka kama ni unoko sijui. Wa tunaweza tu kwenye dripping yetu hapo tuangalie kabei kake hapo mwanangu. Tuanze tu na kipuli zetu hapo sikioni kwa shilingi ngapi kaka?
Inategemeana, hii ni 2000 tu.
Nomo ama madala kaka?
Hii nomo mwanangu yenyewe, yani chapa ilale. So na mimi mwenyewe ni chapa ilale.
Mtaani kibosi.
Yetu ya.
Nakubali sana. Tuende zetu shingoni hapo kuna madini kaka.
Hapa madini. Hii hapa nimepewa kama zawadi. Yeah.
Bei yake hujui.
Sisi nikaijua bei yake.
Tupige tu hapo blouse ya juu kaka.
Ya blouse ya 45.
45 cash hiyo.
Ya
Kubali sana. Tuongeze tu mkanda hapo, unaona kiunoni kuna kamkanda kamepoa kakangu.
30.
Wa suruali tumalizie.
Suruali hapa ni 35.
Kikanyagio sasa kaka hapo unaona brand yake hiyo kaka.
Hilo baba. Dona lenyewe ni kama zawadi hilo pia.
Kwa bei yake nayo tuseme.
Hilo Bugatti ndo amenizawadia hilo.
Kubali sana.
Ni la muda kidogo.
Appreciate sana. Hivi jina yetu hii ya Sam ni yetu ya uhakika ya nyumbani, yani tuseme ndio yetu ya kutafutia ugali kaka.
Sam naweza nikasema ni ya nyumbani na kutafutia ugali kwa maana hiyo ni AKA ambayo ipo kwenye kifungo. Yeah. Ile S ina maana yake, A ina maana yake na M pia.
Tuseme tumalizana kale katizi sana.
TZ ni uzalendo.
Kwa hiyo mshua tu hiyo.
Ni nyama.
Kubali sana. Kwa blaza tunapata madini sana kwa chia nywele na tusukagi kama wengine wenzetu. Na najua hapo nyuma ulikuwa unasuka suka sana. Sasa wapi sasa hivi unapata unafika sasa hivi unasema wacha kama Sam kama Sam niachie kwanza mwenyewe, nataka umuige Mbosso sasa.
Inategemeana kwa maana nimeamua tu kwa leo niachie hivi, na kwa video zangu mbili ambazo niloshoot hapo awali nimeachia tu hivi. Sijasuka. Ya nafikiri mwezi mwingine unaokuja labda naweza nikaja na style nyingine tofauti na hii. Yeah.
Kuna watu wengi na kuta comment nyingi sana nikipitia kwenye caption zako na pia nikaangalia masuala yako yote ya industry. Maana yeye ni wambea kaka, lazima tuangalie tupate na si ugali kaka yetu. Kuna watu wengine unakuta comment zako ni nyingi sana ambazo zinazidi, wanasema huyu jamaa mbona kule kwenye kurapu alikuwa sawa. Sasa wewe amejitoa kule sasa hivi naye anapiga muziki tu ila kawaida anataka unataka saa huyu afunike saa wengine kwenye wakawa sehemu za nani za R&B. Sasa hii issue inakaaje bila za watu tuelekee sisi wote pia na mafanikio yako apate kusikia.
Inategemeana, ila kwa kulapu nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila kuimba ndo kama management yangu imeamua kwanza. Nianze kwanza kuimba, ni focus kwenye kuimba kwanza. Ila masuala mengine atafuatia baadaye. Ila nafikiri kuna kazi ambayo tutaachana na Bugatti ni rap ambao ndo tutafungua nao mwaka. Ya ni collaboration ya si wawili tu hiyo.
Ona mimi nakwambia mlogo wa sana kaka yako akiuta niseme yako hapo, nataka mimi nitie kitu hapo, nataka nitie nanga. Kwa hiyo kabisa kaka tukua hata sekunde 5 kwa pesa yako kaka tu hata kidogo kaka tusikie, maana unajua mashabiki zangu kisha sikia umeachia kitu. Oa. Na nataka niwaambie hivi kwa usoto wangu, maana mimi mwenyewe hapa ni mripoti mpumbavu tu wa akili. Oa ni hivi. Ikifika tarehe 31 si hivyo kaka? 31 wewe tembelea akaunti ya mnamjua mwenyewe Sam TZ. Oa. Unapata kitu kikubwa sana yeye future nani follow Bugatti. Wakati tupiga hata sekunde 5 tu kaka tupate kusikia madini kidogo.
Ya rap.
Yeah.
So sema hicho ni kitu ambacho ni chupa ambayo nimeliandaa. Ukiangalia tena kwa nyuma bado naimba. Kwa nikija kuchanganya watu kwenye malaza tofauti, labda inaweza ikawa tofauti kwa masikio ya watu wengine pia na mapokezi ya kazi yangu. Ila sema ndo hivyo kidogo fresh tu.
Sio kale sekunde 5 tu kaka tunakuomba, sisi pia mashabiki zako wanakuangalia kaka.
Oh, sawa. Ja.
Baba mwenye nyumba kaja, watoto wa mama kojoni mkalale, na nitawashusha daraja mwanasomo mina tofauti na wale sikia mmoja mmoja naanza kukoka si mpaka nguruma wanaanza kukopa.
Nakubali.
Eti nyago na mbwembwe zako zote bado hujamfikia maniga Follow Bugatti wizi gange unachana michano kisenge kila voko tasikia matembo unashipeko manyatole tolondo si unajichubua na unang'ara
Kama hivyo tu basi.
Nakubali sana wewe kibosi. Wai sasa mwanangu wewe unasikia maneno mengi huko kaka oa. Oa tunamtupa tupa mwenzetu Nyago kule kaka. Wewe unamchukia nini hiyo kaka?
Sio kumchukia, ni maneno ambayo yapo na ni kitu ambacho kinajionyesha. Yeah.
Nakubali sana. Mwanangu wa sasa hivi gisi upo kwenye industry yako ya muziki na hapo zamani. Tuseme ni nini au mwenyewe unaona kai piki imebadilika kwenye industry yako yote hii hapa?
Mambo mengi kwa maana sasa hivi nimeshakuwa na uwezekano wa kuingia studio kwa mwafaka, naweza nikafanya video kwa muda mwafaka, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni hatua kubwa.
Hivi ukiingia studio ni kitu gani upendaji kwenye maisha yako, kama ni vitu gani au vitakagi uvisikie studio?
Kitu cha kunitoa kwenye mudi.
Kubali.
Ila mimi ni mtu wa matani sana, lakini sio kuniletea jambo la kunitoa kwenye mudi. Yeah.
Na hivi tukiingia location tunazoea sana, tunapenda sana kuvaa pensi ama ndio tuseme tukidesign na design watu wa tupia hiki unatupia tu kibosi.
Yeah, inategemeana na story ya ngoma. Yeah, na director tutakavyosikilizana, inabidi ukae hivi ukae hivi ndio utakavyokaa. Yeah.
Ngoma gani uliingia studio Brazil kakuletea utata sana ukarudia zaidi ya mara mbili studio?
Ambayo ilisababisha nirudi zaidi ya mara mbili studio. Ni collab yangu ya kwanza mimi na Follow ambao haijatoka na yenyewe pia tulikuwa tupo na fisi. Kwa na mle da walikuwa wamegonga kinyama yani. Walikuwa wamepita. Alafu tulikuwa na kidimu fulani ambao kiliingiza verse na chenyewe bado akijatambulishwa na dada yangu. Kwa hiyo nafikiri mle mlikuwa mna ugumu kidogo kwa maana wana walikuwa wameshaliandika na ameshalitwanga dudu. Alafu unajua ukikutana na Follow Bugatti waga ni mtu fulani hivi. Unaweza ukawa na kitu chake ila akiingiza cha kwako wewe una kitu chako wewe. Akiingiza cha kwake unaona kama cha kwangu mbona kama sijaandika hapa. Ushaelewa kwa melodi zake fulani hivi. Sasa nimekuta wameshachapa. Mshaona wameshachapa afu tena wanaenda ku backing vocal tu. Mimi ndo niingize verse ya kati. Yaani ivutwe. Ya kwao ipelekwe nyuma ya Bugatti. Mimi niingize pale kati. Hayo imenichanganya kinyama hii. Sikataa, nimepiga verse ya kwanza, nikarudi nyumbani nikaona bado. Humu sijakaa, sijafiti, wamenivaa kinyama.
Kaifuta tena.
Nikarudi raundi ya pili. Ya pili sasa siku ile nilikuwa nipo na mudi nzuri, nimefanya kitu kizuri. Yeah.
Nyuma mgongo wetu kwa ndani sasa hivi anatusupport sisi.
Sisi tunasapotiwa na watu wawili, yeah, ambaye ni Ele Asola. Yeah.
Nakubali sana. Hivi Sam kama Sam tunasema kuna kuja drop size ya bingo kubwa. Unapaa milioni 10 wachane na kina Follow Bugatti Young Fisi kundi yako nzima. Utegemee kama wewe hii kitu unaweza kaifanyaje?
Hiyo sio kazi. Hiyo itakuja kikazi. Hiyo inakuja kugombanisha na kuacha pengo ambazo hazistahili. Yeah.
Kwa unaamini ukikaa na watu hao mnajenga kitu kizuri au mnasemaga ndio familia kubwa sasa hii hapa?
Familia kubwa sisi ni damu. Ukizingatia mtu unakuja na hela, bana milioni 10 achana au ili utufanye na mimi. Si ndio haikai. Na haijanyooka. Kizuri ni kile fanyeni kazi, tunaingia kwenye mkataba. Unaingia kwa mabosi wangu mimi, mnaongea. Ni jambo la rili tu, ila hata ulete bilioni 1 nitoke kule, eti nakuja utoke huko. Si ndio tufanye kazi huko. Haikai. Yaani unaona kama pale sipo sehemu sahihi. Mwisho ni kitu kama hicho.
Kwa mimi na kwa mtu wa kwanza, yani mimi tukipiga zetu sura kwa mtu wa kuchana kaswali kamoja ka kinoko. Sijui kama nikuulize.
Ni wewe tu.
Najua tumesha sana tangu nisiwe hivi kaka.
Mimi. Yenyewe kidogo. Sio kivile.
Nakubali sana. Hivi tujienda ni mwetu mle kuna waga cable na socket. Hivi tofauti yake uko hapo?
Hayo ni masuala sasa ya changamsha bongo.
Mimi sasa sielewi, sasa kuuliza nataka tuchangamshe kidogo sasa na wewe.
Na mimi hapo nitakuwa nimechemka, lakini hilo swali mwingine ukitulia chini ndo nalielewa, kwa maana nimekuja ki freestyle, nilikuwa sijategemea. Yeah.
Bado tukimbie huko. Oa. Alikuwepo ni ushaagiza kwa alikuwezea hapo Sam TZ kama unajibu yako mwenyewe hapo. I drop chini hapo kwenye comment utapata kusikiliza, utapata kuangalia madini yako yote. Bado ndio tuache na neno letu ya mwisho kwa mashabiki zako, pia mashabiki wetu wa Baba Lao TV.
Da, mimi ningeomba sana support yao ya dhati kwa maana mimi ni coming young sister ambao bado nipo underground. So nafikiri kwa ukamini wangu artist bila support yao mimi sifiki popote. Kwa hiyo kikubwa nahitaji support yao kwa kina ili nifikie malengo na wasupport TV yetu ili tuzidi kufikia malengo zaidi na tufike mbali na tubebane pia.
Acha nimalize kwako.
Jani Sam TZ Melody go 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 go. Ciao.
Nakubali sana. Walikuwa napiga story na Sam TZ. Oa Mr. Yeye huyo hapo. Oa, make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu notification. Ila usisahau tarehe 31 kuna kitu chake bumper sana featuring yeye na Follow Bugatti. Behind the camera nipo na Zeus.
Baba Lao TV bora.
Baba Lao.